Wa Taala kwa fadhila na rehema zake ambaye ametujalia na kutuwezesha kukusanyika hapa kwa mara ya pili baada ya wiki iliyopita kuwepo hapa. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atukubalie kila tunalolifanya kwa ajili ya kutafuta radhi zake na atusamehe makosa yetu sisi, mashehe zetu, wazazi wetu pamoja na ndugu zetu wote waliotangulia mbele ya haki na walio hai. Sasa dakika hizi nilizopewa hazitoshi kuendelea tulipoishia ile wiki iliyopita, si ndivyo? Sasa tulikuwa tunazungumzia kuhusu habari ya Umar, namna ambavyo maoni yake yalikubaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala na akateremsha aya ya kuunga mkono mawazo yale. Nitazungumza hapo, nitaacha, alafu tuende kwenye harambee. Tukio la kwanza ni tukio la vita vya Badri. Mtume sallallahu alaihi wasallam, vita ya kwanza aliyopewa idhini ya kupigana ilikuwa ni vita sio ya kutafuta dola, sio ya kutangaza dini. Ilikuwa ni vita ya kujihami na kujilinda dhidi ya washirikina. Sasa vita vya kwanza katika historia ni vita vya Badri. Mtume sallallahu alaihi wasallama akiwa na jeshi dhaifu, vifaa duni na hata mbinu pia, lakini akashinda vita hivyo kwa kupambana na washirikina waliokuwa wengi wa idadi, wenye uwezo mkubwa, vita. Lakini kilichomsaidia, kwa sababu cha kwanza katika dini kinachotuhamasisha sisi kwamba vita, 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 kitu cha kwanza kabisa, kitu cha kwanza kabisa, ushindi wa vita unapatikana kwa wacha Mungu. Ushindi unapatikana kwa wacha Mungu. Wasipokuwepo wacha Mungu, ushindi utakwenda kwa wenye nguvu. Ukikosekana ushindi kwa wenye nguvu, utawapata watu wenye ari ya ushindi. Lakini wanasema ushindi bil atqiya, in lam yakun al atqiya falil aqwiya. Sasa vita hivi vya Badri, Mtume sallallahu alaihi wasallam ana jeshi la watu 313 ambao ndio wametajwa kwenye kile kitabu kinaitwa Asma'u Ahlil Badri. Asma'u Ahlil Badri, majina ya masahaba waliopigana vita vya Badri. Sisi tunavitumia wakati mwingine yale majina kutawasali kwa kuibiwa viatu msikitini, tunayatumia kutawasali pale ambapo tumeibiwa mbuzi na vyombo majumbani. Sasa tangazo linasema tutawasomeni alal Badri, alal Badri, sio alal Badri, Ahlul Badri, majina ya masahaba waliopigana vita hivyo. Katika vita hivi Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kuwashinda wale washirikina waliokuwa 1000 na ushee, walikufa masahaba 10 na ngapi? 14. Si kwenye ndimu pale zinakujaga ndimu 14 na sindano zake na wembe, ndio sio nani Al-Khazraji, wale ndio hao 14 waliokufa kwenye vile vita vya Badri. Na
Endelea, endelea, endelea.
si nimesema kwa nia njema. Alafu kwa upande wa washirikina walikufa 70. Waislamu walipoteza wanajeshi 14, kwa upande wa washirikina wakafa 70 na wakawateka mateka 70. Hapa ndio tunapokuja kwenye somo lenyewe. Hawa mateka 70 Mtume hajapewa muongozo. Atakaposhinda vita na kuwa na mateka atumie utaratibu gani? Sasa Qur'ani ilikwisha mpa mwongozo, washawirhum fil amri. Unapokuwa umekosa mwongozo, huna aya au wahai kutoka kwa Mola wako, jaribu kushauriana na masahaba zako. Mahaba manistashara, mtu anayeshauri hawezi kwenda upogo, mtapata njia itakayowaelekeza. Mtume akaita masahaba zake akasema, mnashauri nini juu ya hawa mateka? Abubakar akanyoosha mkono akasema, na shauri ya Rasulullah, hawa mateka hawa wapo ambao wana uwezo wajikomboe kwa fedha, Fedha zitatuwezesha kuimarisha jeshi letu. Wale ambao hawana fedha, wana elimu, wasomeshe watoto kujua kusoma na kuandika. Baada ya hapo tutakuwa tumefaidika kwa kupata elimu, halafu wajikomboe. Maoni yake yakamalizika. Na naenda haraka, muda niliopewa hautoshi. Umar ibn Khattabi ndio mlengwa wetu, akasema ya Rasulullah, ushauri wangu, hawa wametunyanyasa sana Maka kule, wengine wamekimbia, wameacha mali na nini, umeelewa? Sasa mimi ushauri wangu, tufyagie vichwa vyao wote, hakuna wa kumwacha hata huyu. Hiyo ni salamu tena kwa wengine kwamba sasa Waislamu hatutaki mchezo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akapongeza maoni ya Abubakari, akasema maoni yako wewe kama maoni ya Nabii Isa. Nabii Isa anasema in tuadhibhum fa innahum ibaduk, ya Rabbi, ukiwaadhibu hawa waja wako unaongezekewa nini kwenye ufalme wako kwa kuwaadhibu hawa? Na ukiwasamehe unapungukiwa nini? Ni waja wako tu, wasamehe, si ndio bwana? Na wewe Omari, ushauri wako hautofautiani sana na dua ya Nabii Nuhu. Nuhu alipochoshwa na wale makafiri akasema, rabbi la tadhar ala al-ardi min al-kafirina dayyara innaka intadharhum yudillu ibadak wala yalidu illa fajiran kafara. Mola, na kuomba Mola wangu ulete adhabu ambayo haitoacha nyumba ya kafiri ardhini, teketeza makafiri wote, kwa sababu ukimwacha hata kafiri mmoja hatozaa ila kafiri kama yeye. Si ndio ikaja ile mvua inaitwa tufani ya Nabii Nuhu? Kwa hiyo Mtume akachukua ushauri wa Abu Bakri kwamba